Ulikuwa unaonaje mzee Senga na marehemu mzee Pembe namna walivyokuwa wanaivana sana kwenye kuigiza?
Yaani kwa mfano jana niliposikia tu kwamba Pembe ametotoka, kitu cha kwanza nikamkumbuka Senga. Kwa sababu ni mtu ambaye wako wote muda wote. Huyu anakaa huko Dovya, Senga anakaa kule Kimara, Mbezi sio kule, lakini wakiwa wote unaweza kusema labda kama wanakaa mtaa mmoja, wanakaa nyumba moja. Yaani wameshikana sana, ni mapacha, wamependana sana. Kwa hiyo
Mwinjuma mwana FA, fanya hima, fanya chini juu, kale karungu ka mzee Pembe kapatiwe au kawekwe pale makumbusho, watoto vizazi vinaokuja vikapige picha pale kwamba alikuwepo mwamba huyu hapa.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, tupo msibani kwa marehemu mzee Pembe. Aliyoko mbele yako ni Mama Monalisa, yuko hapa na yeye amefika. Tuzungumze naye hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Salama kabisa mama, kwanza poleni kwa msiba.
Pole yetu sote ndugu yangu, asante.
Kwa faida ya watazamaji wanatamani kufahamu namna ulivyokuwa unafahamu marehemu mzee Pembe.
Pembe nilikuwa namfahamu kwa njia mbili. Kwanza ni msanii mwenzangu, lakini pili ni jirani yangu. Mimi nakaa mtaa wa nyuma tu hapo. Kwa hiyo tumekuwa pamoja hapa, akipita tunasalimiana kama majirani na vitu kama hivyo.
Alikuwa ni mtu wa aina gani tangu unamfahamu?
Pembe ni mchekeshaji, Pembe ni mtu mchangamfu, Pembe ambaye saa zote anataka kukuona na wewe unafurahi. Yaani yuko hivyo. Sehemu ambayo Pembe yupo unajua Pembe yupo. Na sehemu ambayo Pembe hayupo unajua Pembe hayupo. Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye saa zote anapenda kukuchekesha, saa zote anapenda kukuona wewe una furaha.
Kwa hiyo ukipita sehemu unajua kabisa hapa Pembe yupo hapa.
Utajua tu kama yupo, utajua tu.
Ulikuwa unaonaje namna alivyokuwa anaigiza?
Nilikuwa napenda kwa sababu kwanza ni kitu ambacho kwa kinanifurahisha, alijiwekea chata yake, lile gongo. Kama nakumbuka Isaac Kaole alipoanza alianza na gongo fulani hivi. Sio linaitwaje lile, lakini ikawa ndo chata yake. Kila mtu yule mzee mwenye gongo, mzee mwenye gongo. Kwa hiyo alijitengenezea namna yake ya kuigiza. Alafu the way sauti yake alikuwa anatumia sauti ambayo ni tofauti na ukimuona hivi akizungumza kawaida, na ukimuona kwenye sanaa amechangamka sana, lakini ukimuona hivi ni mtaratibu mno mpaka unaweza kusema labda sio huyu. Unaweza kusema huyu Pembe kweli, mbona fanana, lakini ametofauti.
kama sio yeye,
Yaani anajua wakati wa kazi na wakati wa kukaa nyumbani, wakati wa kuwa mtu wa kawaida. Anajua kuzitofautisha hizo. Kwanza alipoingia kwenye sanaa alishika ghafla sanaa kwa sababu ya hiyo style yake na namna ya uongeaji wake na namna alivyokuwa anajiposition hivyo. Kwa hiyo akaishika hadhira haraka kwa sababu hadhira ni vitu ambayo inapenda. Haipendi kukuona wewe kama wewe, inapenda kuona ukiwa tofauti kidogo. Kwa hiyo alichukua utofauti ule. Kwa hiyo watu wakampenda ghafla kwa ajili ya utofauti huo. Kwa hiyo kwa kipindi kile aliishika sana. Na hata alipokuwa anacheza majukwaani na nini, bado watu waliendelea kumshika kwa sababu waliona ni karakta ya tofauti anayotumia.
Ulikuwa unaonaje mzee Senga na marehemu mzee Pembe namna walivyokuwa wanaivana sana kwenye kuigiza?
Yaani kwa mfano jana niliposikia tu kwamba Pembe ametotoka, kitu cha kwanza nikamkumbuka Senga. Kwa sababu ni mtu ambaye wako wote muda wote. Huyu anakaa huko Dovya, Senga anakaa kule Kimara, Mbezi sio kule, lakini wakiwa wote unaweza kusema labda kama wanakaa mtaa mmoja, wanakaa nyumba moja. Yaani wameshikana sana, ni mapacha, wamependana sana. Kwa hiyo chemistry yao ilikwenda vizuri kwenye sanaa. Na hata ukiwaona jukwaani wakicheza, yani ni kama mtu ambaye anakuambia nikisema moja wewe sema mbili, wakati hata hawajajifunza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa chemistry yao imeshikana kabisa. Kwa hiyo yani niliposikia tu nilimkumbuka Senga, nikamwona jinsi ambavyo atakavyokuwa mpweke, nikajiuliza kuanzia sasa atakuwa anacheza na nani. Ikaniuma hapo.
Pembe alitoka kwenye gongo akaja kwenye rungu. Kitu gani ambacho ulihisi Pembe amebadilisha kwenye sanaa? Alitoka kwenye gongo akaja kwenye rungu. Ulihisi nini?
Sasa hiyo siwezi kuijibu kwa sababu sijui kwa nini alifanya hivyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba alifurahisha watu, si ndio? Mlifurahi. Lakini so far mi bado nafurahia kwa upande wa comedy kwa jinsi ambavyo comedians sasa hivi ambavyo wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo watakapoendelea kufanya vizuri hata kama hatatokea Pembe yule, lakini at least hao waliokuwepo wanaendelea kuliendeleza gurudumu la comedy. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo inanifariji sana.
Labda umepata nafasi ya kuzungumza na Senga baada ya kuondokewa na pacha wake?
Ya, jana nilikuwa naye hapa msibani. Tulikuwa wote na alikuwa yuko chini sana. Yeah.
Nimekueleza jambo gani kubwa hasa?
Amenieleza jinsi ambavyo amemhudumia katika kipindi cha mwisho ambayo amekuwa naye. Sikutaka kumuuliza mengi kwa sababu najua uchungu anaopitia.
Pembe hatuko naye tena, ameacha familia, lakini pia lile rungu ameliacha. Unatamani kuona lile rungu ambalo alikuwa nalo kwenye sanaa, rungu linatumikaje ili watu waendelee kuenzi ile saini ya marehemu Mzee Pembe?
Hiyo sasa ni uamuzi wa familia kama watataka lile rungu liendelee kutumika au la. Hiyo hatuwezi kuwapangia, hatuwezi kusema chochote. Wao wenyewe kama unajua kuna wengine kama wanasema kuna mwanamuziki fulani wa Marekani ambaye alipokufa mke wake alikataa kabisa hata nyimbo zake zisipigwe kwenye maredio au TV. Kwa sababu kila anasema kila nikisikia nahisi uchungu wa mume wangu, namkumbuka zaidi. Kwa hiyo sasa hatujui familia wenyewe watasemaje. Kama watatoa ruhusa litumike kwa mtu mwingine basi tutafurahi, lakini kama hawatatoa tunawaelewa.
Au labda rungu litumike kama liende labda kwenye sehemu za makumbusho.
Kama kungekuwa na makumbusho lile sasa ndio lingekuwa la kufaa kuwekwa. Lakini tatizo Tanzania bado hatujapata. Naona bodi ya filamu wanajaribu sana kulileta hilo wazo lifanyike. Siku likifanikiwa nafikiri hilo rungu na yenyewe litakuwa ni sehemu ya makumbusho.
Lakini tumeona kwa mfano marehemu Sharo Milionea alifariki. Kuna vijana wengine ambao wanaigiza kama Sharo Milionea, lakini kama hawatiliwi maanani hivi. Kwani shida iko wapi?
Mimi hata sijawaona. Wapo kweli?
Kuna vijana wanaigiza kama marehemu Sharo Milionea, lakini ukiwauliza wanasema bwana, sisi tunaigiza kama Sharo, lakini kama hatutiliwi maanani hivi.
Hapo mimi nashindwa kusema sana kwa sababu sijawaona. Sijawaona.
Neno lako labda kwa familia.
Nawapa pole. Nawapa pole, msiba uliotokea ni mkubwa. Wote tuko pamoja nao, tunasikitika pamoja nao, tunalia pamoja nao. Na ninaamini Mungu pekee ndiye anaweza kutoa faraja. Basi Mungu awape faraja ile ya kweli ili waendelee kufarijika katika kipindi hichi kigumu wanachokipitia sasa hivi. Mungu awe nao. Sisi tulimpenda lakini Mungu akampenda zaidi.
Siku ya kwanza ambayo ulikaa na marehemu Mzee Pembe, alikwambia neno gani kubwa ambalo mpaka sasa hivi Mama Monalisa ukikaa ukitafakari kwamba marehemu Mzee Pembe kuna siku nilikaa naye aliniambia neno moja ambalo ni la muhimu sana?
Kwa kweli sikumbuki. Tumeongea mengi sana hata sikumbuki.
Sasa basi ngoja nizungumze na mama ambaye yuko hapa na yeye azungumze machache kidogo. Mamangu, pole kwa msiba.
Asante sana.
Kwanza tupate kufahamu kidogo namna ulivyokuwa unamfahamu marehemu mzee wetu Mzee Pembe.
Pembe namfahamu kwanza kama msanii, pili namfahamu sana kama jirani yangu mpenzi, akipita anisalimie ndio apite aende kwake, kwa sababu mimi niko barabarani kidogo. Kwa hiyo ni mtu alokuwa mcheshi, anapokuwepo Pembe unajua yupo, hata kama hujamuona atanyanyuka tu akusalimie. Hiyo ndio raha aliyokuwa nayo Pembe.
Alikuwa ni jirani yako.
Ni jirani, ni mtaa mmoja. Na hata hivyo acha akiwa na rungu anarudi tu kwenye shughuli zake, lazima atafunga breki kama kakuona, atafunga breki, atakusalimia, atacheka, ataendelea na shughuli zake. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amsamehe, amsamehe adhabu ya kaburi, amweke mahala pema. Jinsi alivyokuwa mcheshi basi apokelewe hivyo na ucheshi wake.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.